Namkumbuka Daniel. Daniel yule malaika Gabriel alipoenda kwa Daniel, alimwambia Daniel, maneno yako yalisikiwa. Okay, ngoja tusome Daniel sura ya 10 mstari wa 13, kwa sababu kuna mtu anaona hayo maneno yako unayoongea unaleta nini? Hayo maneno yako unayoongea kila siku. Wewe unapenda tu kuongea maneno ya uongo, maneno ya utapeli, huelewi kwenye ulimwengu wa roho kitu unachokitengeneza. Angalia Daniel sura ya 10. Kwa hiyo uone kitu hapa. Malaika alipokuja kuongea na Daniel. Daniel sura ya 10. Utasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka 21. Utasoma kwa muda wako. Hayo ni mazungumzo kati ya Danieli na malaika. Angalia ule mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Malaika anamwambia Danieli, kilichonileta kwako Danieli ni yale maneno uliyoongea duniani yamefika mbinguni kwa Baba, na Mungu wako amenituma kwako, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa hiyo maneno unayoongea yanaweza yakaleta malaika kwenye maisha yako au yakaleta mapepo. Unaongea maneno gani? Na kila siku tunalalamika. Angalia maneno unayoongea kwenye biashara. Angalia maneno unayoongea kwenye uchumi. Mimi ni wakuteseka tu kwenye uchumi. Unaleta mapepo ya mateso. Haleluya.
Amen.
Uchumi wangu mimi ni wa kuungaunga. Ndio hayo mapepo kila siku yatahakikisha kile ambacho kilitakiwa kije furu yanakikatakata ili uwe na cha kuungaunga. Ndio maana kila siku ni mchumi wako ni wa kuungaunga. Leo ukipata 10,000, kesho unapata shilingi 2,000, kesho kutwa unapata 200, alafu unapata 500 siku nyingine, alafu unapata 6,000. Yaani hausimami kwenye utoshelevu. Tatizo si uchumi, tatizo ni maneno unayoongea kwenye uchumi wako.
Amen.
Nyie wazazi kwenye uchumi wa familia mnaongea nini kwa hali uchumi wa familia yenu? Unajua hii familia yetu si ni maskini tu. Ndio maana pepo la umaskini mmelikaribisha ndani ya familia. Ndio hilo limefunga hata fursa. Kwenye eneo unaloishi kuna fursa za uchumi, lakini yale mapepo yamefunga, hauoni chochote. Ndio kila siku nakuta mtu anasema, unajua mimi hapa ninapokaa hata sioni kitu. Sio huoni kitu. Mungu hawezi akakuweka kwenye eneo ambalo halina fursa za kiuchumi kwa ajili ya maisha yako. Huyo sio Mungu. Na nina udhibitisho wa Biblia, wa mistari mingi kwenye Biblia. Nani? Isaka alikaa Gerari. Gerari katika macho ya damu na nyama pana ukame. Hakuna zao linalopandwa na likastawi. Isaka akataka kukimbia kwenda wapi? Kwenda Misri kama baba yake Ibrahimu. Mungu akamwambia Isaka, usishuke kwenda wapi? Misri. Kaa hapo hapo. Hapo hapo ambapo wengine hawaoni fursa ya uchumi. Nataka nikufungue macho yako uone fursa ya uchumi. Akamwambia chukua mbegu. Isaka akatii, akachukua mbegu. Akamwambia panda. Isaka akapanda. Katikati ya eneo la ukame, eneo ambalo ni jangwa, watu wanakimbia, Isaka alivuna vipimo 100 kwa kimoja, na Isaka akawa tajiri. Utaniambiaje Mungu anakuweka eneo hakuna fursa? Hiyo sio Mungu. Mungu alimpeleka Yakobo kwa nani? Kwa Labani. Yakobo alienda kwa Labani akiwa na fimbo. Yakobo anatoka kwa Labani ni tajiri wa mifugo. Alafu, unajua Mungu ametuleta duniani kuja kuteseka. Ndio maana mapepo ya mateso yanakutesa, kwa sababu kila siku unakiri mimi ni wa kuteseka duniani. Unakiri mwenyewe. Malaika anamwambia Danieli, maneno yako yamesikiwa, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya.
Amen.
Nyewe wazazi, nataka kuongea na nyewe wazazi, kwa sababu wazazi mna deni kubwa sana mbele za Baba. Unajua pia kuna tatizo liko. Wazazi wengi ukimuuliza kwa nini Mungu amekupa watoto, kuna mzazi hata hajui na ana watoto. Hilo hana jibu. Yaani ukimuuliza hilo swali, kwa nini Mungu amekuamini kuwapa watoto kwenye ndoa yenu na familia yenu? Anakuambia tumejikuta tu tunazaa watoto.
Ndio hao shetani akitaka kumpeleka yule kule, yule kule, yule kule, atampeleka sababu hamjui. Ha? Mungu analeta watoto duniani kwa kusudi maalum. Haleti kwa bahati mbaya. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anaongea. Kama unataka kwenda kwake kuzungumza naye, atakueleza. Ndio maana pointi ya kwanza nilikwambia kuwa na mahusiano na Baba, Yesu na Roho Takatifu.
Takatifu.
Majibu yote wanayo, ni wewe tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo, twende tusogee mbele, dakika zangu zinakimbia. Ile Mathayo.